Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, bado maoni ya watu yanazidi kuwa mengi sana. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Hamisa Mobetto kuweka wazi kwamba mpenzi wake bwana anamshughulikia au ameshughulikia hilo duka lake jipya ambalo amelifungua ambalo linaitwa Mobetto Kids Corner.
Kweli.
Kwamba bwana yeye kipindi huko Nigeria na kura zake bata kule, kumbe mpenzi wake huku anapambana kutafuta frame, akamlipia frame, akamlipia vitu vya ndani, akamlipia na bango, kila kitu akafanya hivyo.
Anapambana. Bango, kila kitu.
Huyu hapa anasema kwamba pongezi ziende kwa mpenzi wake anayekusapoti kwa vitu vyote vya maana. Hakika ni mpenzi mzuri na utafika naye mbali. Ni ombi langu aendelee kukushika hivyo hivyo. Sisi ni furaha yetu. Anayetaka kujua basi anifuate mimi nimweleze. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba kama nakuona nyau wewe.
Kwa maana yake wanajuana kwamba ukimfuatilia huyu anakwambia kabisa na naamini kwamba atafika mbali.
Wanajuana. Kweli nikimfuatilia huyu, ukimfuatilia labda huyu, unaweza akakupa direction. Kwa sasa kwamba oh, wow, this is so beautiful. Congratulations darling. More grace and blessings. Hapa naona Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba I love you my sister. Huyu mwingine anasema kwamba jina la mpenzi twataka kulijua dada. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba nitakuita jina lako lile lingine umu unune, shauri yako aise, uendelea tu kunifatafata. Wanajuana kwamba nitakuita jina lako lile lingine ili unune.
Wanafahamiana mashoga ili anune.
Kwa sababu kwamba congratulations my love blessings. Hapa naona Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba thank you baby. Mwingine kwamba shemeji popote ulipo umetisha ise. Shemeji popote ulipo.
Watu wanamwambia anywe Pepsi.
Mwingine kwamba jamani piga kelele kwa shemeji yake. Kwa sababu kwamba usijali mke wangu, nitazidi kukupenda. Subiri tu kidogo, kuna magari, kuna kagari kako hapa bandarini. Muda si mrefu utafurahia tena. Wewe waambie tu ni mimi, usiogope. Kuna mtu hapa anajitokeza amejivika ushemeji.
Ameshajitokeza kuwa mme,
Kwa sababu kwamba wewe dada unapambana sana, Mungu aendelee kukupigania. Kwa sababu kwamba tutachaji mama kukusapoti. Go on baby girl, kwamba go on my baby girl, na Mungu atakulinda. Kwa sababu kwamba wakitaka ni mtagi waambie na hawataamini, watasema mpaka mvua itanyesha. Asante shemeji yangu. Wana maana gani huyu? Kwamba wakitaka ni mtagi pia, wakitaka ni mtagi hawataamini.
kwamba akitaka amtagi hawataamini,
Na anasema kwamba na watasema mpaka mvua itanyesha.
watasema mpaka okay.
Kwa sababu kwamba shemeji popote ulipo, mitano tena.
Shemeji popote alipo, maana
Mitano tena. Kwa sababu kwamba congratulations baby girl. Kwa sababu kwamba on this is greater love. Anasema kwamba congratulations my love. Kwa sababu kwamba mbona dada ni kama unataka kusema kama vile wengine hatupendwi hivi au vipi my love?
Hatuelewi.
Wadada hapo wanaanza kuhisi, unashangaa sasa baby, mimi na biashara.
Wanaanza kuhisi kama vile
Biashara ya nini? Sasa wewe uone hadi Hamisa amefunga. Ona, usome hapo ujumbe, soma ujumbe.
Soma ujumbe. Yaani yeye kwanza hajamuomba hela, hakuwahi kutegemea, sikumuomba wala kutegemea kufanya hicho kitu, lakini mwanaume kwa sababu alijua kwamba hivi mpenzi wangu kuna anahitaji kitu fulani, anateseka sana, anasumbuka sumbuka sana, sasa ngoja nifanye surprise. Kwa kipindi yupo Nigeria, sema akirudi tu niwe nimeshakamilisha. Na akakamilisha, kwa yule jamaa akamtumia message, bwana ule mchongo hivi na hivi nimeshakamilisha kila kitu.
Done.
Hamisa kwa mimi ndo anakuambia atampenda kitofauti na watu wengine wote. Kwa wakina Mondi, wakina nani, Steve hapo mwenzenu anapenda kitofauti.
Kwa sababu kwamba tupe jina lake basi. Kwa sababu kwamba piga kelele kwa shemeji yake. Kwa sababu kwamba congratulations my love. Kwa sababu kwamba support yetu muhimu, ila usiuze nguo kwa bei kubwa sana. Uza bei ya Kitanzania bwana, hadi wabuza waweze kununua, na sisi wa Buguruni ili tusiende Kariakoo. Mpenzi, mimi dukani, maduka ya mastaa kwa bei ni hatari kama tunalipia frame nzima ise. Kwa unauziwa suruali Tanzania unalipia frame.
Wanalalamika yani. Kwa unaambiwa swali ya 20,000 15, unaambiwa elfu hamsini 60.
Kwa vile ni duka la star.
Unaambia 70 hiyo, alafu yuko busy na simu anaangalia posti za kina Juma Lokole, watu wako busy. 80,000 yani yuko busy kwa.
Kwani mastaa wenyewe hawauzagi fake?
Wanauza feki tena ndo wanaongoza kwa sababu wenyewe tu, yani unajua ile kwamba
Maana ukiwa star tu inajengeka mentality ya kwamba wewe unauzaga OG.
kwamba huyu hapa OG, kwa sababu hata wakisema kwamba hapo hilo ndo duka la Harmonize, kwa mtu ataamini Harmonize atakuwa na vitu, ana vitu konki. Hilo duka la Alikiba, kwa hiyo mtu atakuwa anaamini kwamba hizo kilichomo mle ni kitu OG alafu cha ukweli, kwa duka la mtu fulani, kumbe wanaenda kukutana na bei mkasi, wakienda sehemu nyingine hata Kariakoo vitu bei che, umeona, ya kawaida, ili kwa wateja wawe wengi zaidi.
Kwa hiyo wauze bei ya kawaida.
Na hata kama unapata faida shilingi 2,000 wewe uza hivyo hivyo.
Kwa sasa kwamba lini tuanze kuhusu sapoti hilo, wala usiwaze, tupe vitu mama. Kwa sasa kwamba hongera sana Hamisa Mobetto, Mungu akusaidie. Kwa sasa kwamba wao hongera. Kwa sasa kwamba popote ulipo hongera. Kwa sasa kwamba kelele kwanza kwa mpenzi wake wewe, anasema kwamba kelele ya pili kwa Hamisa Mobetto wewe. Kwa sasa kwamba congratulations my darling, nipo nawe timu Hamisa damdam. Kwa sasa kwamba naomba kazi nikuuzie duka dada please. Kwa sasa kwamba hongera sana. Kwa sasa kwamba hao ndo wanaume tunaotaka sisi mashabiki zako ese. Sio mwanaume kujisifu lakini kutunza hajui. Go Hamisa, we love you.
Sio wale wanaume wa kujisifu lakini kumtunza mwanamke hawezi. Kwa hao au watakuwa wapigwe chini mara moja, maana hana msaada wote.
Great. Huyu hapa amesema kwamba wow, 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 what a gift. Kwa sababu kwamba may that love blossom forever. Congratulations Hamisa. Kwa sababu kwamba wow, hongera my dada. Kwa sababu kwamba kama umesoma hiyo caption mara mbili, pewa soda on my bill. Kwa sababu kwamba jamani, hongera sana Hamisa na popote ulipo Shemera, ubarikiwe sana. Kwa sababu kwamba congratulations girl, hii ndo inaitwa kufunga mwaka sasa. Kwa sababu kwamba on this is kwamba now this is a story we need to be, kwamba this is a story needed to be written on your book chapters. Anasema kwamba you are blessed, Hamisa Mobetto, and the one who love you and help you in this journey will be blessed too. Kwa sababu kwamba go mama go, mwanamke ana nusu. Mwingine anasema kwamba shemeji popote ulipo kunywa apple punch na kuja kulipia. Kwa sababu kwamba tushazoea kuwa, anasema kwamba tushazoea kuwa lazima mseme mlipotoka, mliporudi mlipata tabu sana, kwamba lazima mseme mlipotoka, mliporudi, mlipata tabu sana. Kwa hiyo tupeni pointi zingine. Kwa sababu kwamba mpenzi Diamond ama vunja bei anasema anakupenda wewe dada mpaka kesho. Ningeweza ningefika hapo nichukulie watoto wangu nguo, lakini niko Kenya. Anasema tufungue duka huku. Kwa sababu kwamba shemeji hongera bwana. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto unajituma sana. Nakupenda baby, nakupenda, nakupenda sana. Kwa sababu kwamba sky is never the limit darling. Keep going and keep pushing. Kwa sababu kwamba tuko pamoja, mimi kwanza na oda tayari. Kuna mesa kwamba hongera sana Hamisa mpambanaji. Kwa sababu kwamba maise maanti tunakuja kuwa spoil wanetu. Congratulations Mobeiro.
Mobeiro, Mobetto. Bonge ni ujumbe ambao tunasema ni jumbe za kufungia mwaka.
Yeah.
Ujumbe wa asubuhi ule wa nani wa Shilole na mpenzi wake Ilomi na Hamisa naye amekuja kusurprise. Watu wameamua bana kufunga mwaka. Ni hatari sana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.